Guys, good morning once again, good afternoon and good evening. Yeah, my people, mimi nimesema mi huwa naongea my own observations. And my own observations are, utapata huyu Dante right now. Dante ako after, wacha tuseme hii michango yenye anapinga. Dante ako after hizo michango by the way. Kwa sababu right now Dante ameng'oa hiyo meno ama amejifanya ameng'oa hiyo meno, ndio wale ambao watamuona bila meno wamuhurumie, wamfanye nini? Wampatie meno. You see my people, wale watamuhurumia wampatie meno, wamchangie, wambaie meno. You know, mimi kitu yenye na realize hapa, Dante amekuja akashikana na mtu at least ako na kaakili kiasi, na this person mwenye ameshikana naye mwenye ako na akili kiasi ni Teacher Jerry, eh? Huyo mwalimu Jerry. Mwalimu Jerry ako na kaakili fulani ndani yake ambapo yeye saizi ndiye ana control Dante. Nikwambia ana control Dante kwa nini? Anaambia Dante, "Let's go and do this." Wanajua wakifanya hii watachangiwa. Dante, removal of that teeth ama tooth, ameitoa ama hajaitoa, venye ameiweka ameiedit, hiyo peke yake inaonyesha ya kwamba kuna michango ina load. Right now utapata kwa inbox yake kuna watu wanamwambia, "Woye, pole sana, nikuwekee, nikufanyie nini, wacha nikurushie kitu." And that is how Dante earns. Dante, another tactic Dante anatumia, Dante anachukua pesa, anachukua, ameform WhatsApp group mingi sana. And in those WhatsApp groups yenye ameform, Dante anadanganya huyu, anadanganya huyu, anadanganya huyu in the name of exposing. Dante anakulia exposure akidanganya, anasema the truth, kumbe pia yeye kuna venye anatafuta kubenefit from that so called truth. Yeye amekaa tu hivi chini, eh? By the way guys, mnaweza jua kweli Dante wacha hiyo mosheneni ya siku ingine. Wacha hiyo mosheneni tutaongea baadaye. But Dante anacheza na akili zenu pia my people. Dante pia ako tu kwa michango tu, lakini sasa yeye michango zake anajifanya yeye anachanga, lakini yeye anachanga yake indirect. Dante anaweza ambia fulani sina rent leo, aambie pia mwingine sina rent, aambie pia mwingine sina rent, aambie, mind you these people hawajuani. Hao watu wote I think wengine ni from America, wengine from Kenya, they don't know each other. So huyu atatuma zake za rent, anauza, "Baba, unalipanga rent pesa ngapi? Unatusaidia sana." Anatuma tena another one, tena anatuma tena another one, tena anatuma tena mwingine, na unajua wajuani wote. So akikaa hivi chini, Dante anaweza hesabu hata 100K akiwadanganya yeye anaenda kushoot na 200. Hakuna shooting saizi nye Dante anashoot kwa sababu right now watu wa cameras wanapatanga kazi mostly December. Ikipita December saizi hakuna harusi, hakuna kitu yoyote, hakuna mpaka matanga si mingi, ni moja moja. So any hizo vitu mingi za cameras hakuna. So that Dante anakulia wapi? Anakulia hapo. Na wacha nikuambie, hii akili yote, eh? Na hizi vitu zote zenye anafanya this man, eh? As we speak sahi, utapata yeye ndiye amekaa chini akaobserve, akaona this is the only way to act, nijifanye nina expose hawa watu, kwa sababu hizi vitu zote ni pesa, eh? Hizi vitu zote ni pesa. He is exposing Senior Dev ndiye apate pesa. Uweze niambia ana expose ati juu Mungu amemwambia expose. Kwanza Dante matusi imejaa kwa mdomo. Unajua by the way, mnadhihaki hata Mungu. Matusi imejaa kwa mdomo, alafu you are saying you are exposing.
Eh, mtu akikujibu tu messages kitu kidogo, saa zingine hajaelewa mbona tunachanga, mbona tusichangie sini, akikuuliza tu toka hapa, sijui nini nini. Hey, you see? So stop playing with the people's mind. Dante ameform two groups na huto two groups tunamsupport yeye ati aende missions za kutafuta wale watu waliact, ati mara aende missions za kutoa the truth. Truth inatoka wapi? Truth inatoka wapi? Eh? Don't play with people's mind. Hata wale tu, yani uko tu mpaka umefika tu point ya kuharibia mwenzako kwa sababu ya interest yako. Na ninakuambia hiyo pesa itakusaidia. Hata kama unajidanganya ati hii ni pesa ni ya ukweli, hii pesa inakusaidia sijui kwa sababu umesema ukweli, haitakusaidia kwanza. Haitakusaidia, Dante, haitakusaidia. Sema ukweli. Sema ukweli, wacha pia wewe kunyanyasa watu. Kama ni michango hakuna, basi hata wewe usichangiwe chochote. Usikuwa unadanganya watu, sina supper leo. Unatuma, unajua Dante, usionange tu mtu amenyamaza hivi. Unaona the way wewe unajua tactic unatumia ni gani? You approach someone, eh? Alafu ukifika kwa huyo mtu unamuuliza swali. Unajifanya wewe ni mjanja sana, si ndio? Unauliza mtu swali. Alafu ukishauliza mtu swali, unajifanya umemsoma akili, unatoka hapo na information. Unaona? Like unakuja unauliza mtu, unajua fulani? Anakwambia, eh, namjua, anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, anakuanga hivi, anakuanga hivi, anakuanga hivi. Sasa wewe badala ya kufuatilia ukweli kuhusu that person, haujui ukweli ingine. So long as hiyo kitu yenye umeambiwa hiyo ndo utatoka nayo uende ufanye nini, ufight that person. Eh? Ile kitu yenye huyo mtu amekuambia, hata hutaki kujua kama ni ukweli ama ni uongo, wewe utachukua venye iko hivyo, unakuja kupiga huku kwingine, kupiga huyo mtu mwenye. Unaona, the same same way wewe una approach watu is the same same way pia watu wanatu approach wakituambia kukuhusu wewe. So Dante, we know ni vitu mingi najua, but wacha tu niongee hiyo kwa leo, na in my next video I'll tell you more about Dante sponsors. Na pia nyinyi masponsors wa Dante msibebwe ujinga.